Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, ni wakati mwingine tena ambapo tunaangazia kipande kingine ambapo ni kutoka pale Clouds Media Group. Leo ni siku ambayo mkurugenzi bosi, sorry, si mkurugenzi leo bosi wa Clouds Media Group ambapo si mwingine ni Joseph Kusaga ameweza kuzungumzia vitu kadhaa kuhusiana na Clouds. Cha kwanza ambapo amekizungumzia amesema kwamba Fiesta ipo mwaka huu, kabla hujaisha lazima ifanyike. Amesema ipo lazima ifanyike kabla mwaka kuisha. Nimezungumza hadi na Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli kwamba pengine swala ni venue. Hili jambo limepenyezwa kwa viongozi serikali, tumekaa tumezungumza. Hayo ni maneno ya Joseph Kusaga ambapo alikuwepo katika pale alikuwepo katika Clouds FM akiwa anazungumza kwa sababu ametimiza miaka 19 tangu Clouds ifunguliwe, na wakati huu ameweza kusema kwamba anaweza kwamba nchi hii iliweka ugumu sana kupokea muziki kwa wa kizazi kipya. Anasema baada ya kuona muziki wa vijana unakataliwa kwenye redio wakaanzisha Clouds FM, redio iliyotoa nafasi ya muziki kusikika, na hapo ndipo mastaa walizaliwa au wengine kuwa wakubwa tofauti na kabla ya uwepo wa Clouds. Lakini pia akasema kwa msisitizo, Joseph alisema utake ustake, bila Clouds hakuna star yeyote angetoka, hata watukane waseme nini, ila bila Clouds wasingekuwa walipokuwa kwa sasa. Hayo ni maneno ya Joseph Kusaga. Na mimi naweza nikaunga mkono kwamba anachokisema na uhakika na anamaanisha, kwa sababu wasanii wengi wametokea pale Clouds FM, wamepigiwa promo pale, ukianza hata Diamond mwenyewe alianzia pale, hata kabla hajafanya nini, lakini alianzia Clouds, amefanya nao kazi, baadaye ndipo akaanza kufahamika Diamond Platnumz na wasanii wengine wengi, hata JD ametokea pale, AY, sijui niseme wasanii wangapi, ni kama wote tuseme kwa ujumla, kwa sababu Clouds Media imewainua, imewatangaza vya kutosha. Na baadaye lakini baada ya kuona kwamba labda ni kama wanaibiwa namna gani, hiyo ni kawaida, unajimega, basi ndivyo ilivyokuwa. Na pia amesema hivi, inazungumza serikali, wadau wengine wa burudani, ili tupate eneo kuweza kujenga ukumbi maalum wa matamasha makubwa. Kusaga amesema hilo litaepusha kushindikana kuahirishwa na matamasha makubwa kwa kama ilivyotokea Tigo Fiesta mwaka 2018 ilipoahirishwa. Ukweli ni huo kwamba Tanzania hatuna ukumbi maalum mkubwa kwa ajili ya kufanyia matamasha, tofauti na nchi za wenzetu ambapo wanakuwa na kumbi kubwa, hawawezi kuahirisha kwamba tumekosa venue, au hata kama mvua ikinyesha basi watu watanyeshewa mvua, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hatuna ukumbi maalum, tuna kumbi tu ambazo ziko open, yani tunaita open space, ambazo ndizo zinazofanyikia. Kama sio Readers Club basi itafanyika labda itaenda kufanyika eneo kubwa zaidi labda Tanganyika Packers, ambapo ni eneo ni kubwa na lenyewe, lakini hayo maeneo serikali ingeweza kutenga kiasi kwamba haya maeneo atajengwa ukumbi mkubwa maalum kwa ajili ya kufanyia sherehe hizo au tamasha kama hizo. Nafikiri ingekuwa ni hata pesa ingetengenezeka kupitia hivyo vitu, kwa sababu pesa inaingia na watu wanapenda burudani, wako tayari kulipa kiasi chochote kile ili tu waweze wakapate burudani. Yeah. Ni hivyo mtazamaji, na ulikuwa na mimi Hamsadati, na kama umeelewa basi gonga like, na pia usisite kudondosha komenti yako, maoni yako nini kuhusiana na hii video. Basi asante, tukutane tena kipindi kijacho, na kukumbusha tusisahau kusubscribe kwa sababu hapa tu ndo tutakapopata story zote na zile ambazo ziko chini ya uvungu au siri za tunatoa siri ambazo zipo hapa town. Asante, ulikuwa na mimi Hamsadati, bye bye.